Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tunakuletea mastori mbalimbali na kubwa leo ni issue ya Shamsa Ford. Jina langu ni Yasini Ngito ambaye nakuletea hizi habari kutoka huko mitandaoni, na kubwa zaidi ni issue ya Shamsa Ford. Kama unavyojua, alikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, aliolewa na Chidi Mapenzi,
Kumwoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana.
Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana. Tetema.
Saidi Rashidi Saidi Kabika,
Sema labbaik.
Labek.
kwa mamlaka niliyopewa nimekuoza Shamsa binti Ibrahim Ford kwa ridhaa yake kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Naam.
mfanyabiashara wa maduka ya nguo pale Kinondoni, na ndoa yao imeweza kudumu kwa takriban kama miaka 3 hivi, lakini leo ameweza kustajabisha umma, manake ni vitu ambavyo vikutarajiwa kwa wakati huu. Ameweza kuandika ujumbe ambao umetafsiriwa kwamba ameachana na mume wake huyo mfanyabiashara, na katika ujumbe wa Shamsa Ford aliweza kuandika, naomba nimnukuu, "Morning my people, kumekucha jamani, wale masingle ladies kama mimi jamani, tuacheni mashuka mtafute vijisenti vya watoto wetu, maana mjini pagumu bila kushakarika. Na hizi shule za watoto wetu Viingereza vingi mpaka mtu unaogopa kurudi nyumbani mapema, unavizia mpaka watoto walale." Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe alioandika mwanadada Shamsa Ford kutoka kule kwenye tasnia ya Bongo Movie, na comment zimekuwa nyingi. Mmoja kati ya mastaa ambao wameshangazwa na ujumbe huu ni Shilole, naye aliandika ujumbe, "Dada kulikoni?" Lakini wako wengi wengi ambao wameandika na kushangazwa na hii taarifa ambayo imekuwa ni ngeni sana kwenye masikio ya wengi, kwa sababu tulitarajia labda ataendelea kuwa zaidi, na alionekana kama ameshibana naye na ameelewana naye. Interview nyingi ambazo alikuwa akifanya, alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ameridhika na mapenzi yake na ana enjoy sana maisha yake na kila kitu. Lakini Bongo5 tulikuwa tusiishie hapa, hebu tumtafute huyu binti tupige naye story mawili matatu kuhusiana na hili issue kubwa zaidi ni kweli ama alikuwa na jokes, tunajua tena mambo ya mtandao. Na baada ya kumpigia tu, jibu lake la kwanza alikuwa anasema kwamba hatujui kusoma, alichomaanisha ndio hicho alichomaanisha, na kwamba kitu kilichotokea ndio hicho kilichotokea. Hebu tumsikilize kwa ufupi.
Unaona kuna ujumbe mrefu sana umeuandika leo Instagram.
Pengine.
Kwani wewe ni single tena jamani?
Wewe unajua Kiswahili na Kiingereza au?
Eh.
Eh, basi utasoma utaelewa. Niko kwenye kikao.
Kubali kumuoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana, na naahidi kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad
Nimekubali kumwoa Shamsa Ibrahim Ford kwa mahari tuliyokubaliana, na niahidi kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pakiwa pana lolote.
Pakiwa pana.